When Raila Amolo Odinga was about to be killed, nani alikuwa komanda hiyo bunduki?
Hizo nafasi tatu, mtu asikudanganye bwana. Mimi kama si
Kutishwa. Sasa wewe nani uongee kama hawa hawajaongea? Inawezekana namna hiyo?
Mtazamaji, mambo yameanza kuharibika ndani ya broad-based government. Nilikwambia kwamba ODM haitafika mwaka wa 2027 ikiwa ndani ya broad-based government, mtazamaji wangu. Nikakwambia kwamba baada ya kifo cha Raila Amolo Odinga, ODM itakuja kugawanyika mara mbili. Na tunapozungumza sasa hivi, mtazamaji wangu, tunashuhudia mgawanyiko wa ODM, mtazamaji wangu. Kuna timu ambayo iko na Winnie Odinga, timu ambayo iko na Edwin Sifuna, timu ambayo iko na kina James Orengo na wengine. Na kuna timu ambayo iko na kina Joe, timu ambayo iko na kina Mbadi na kina Gladys Wanga ambao wanasherehekea faida ya serikali na wako kwa broad based government. Lakini hii timu ambayo iko na Sifuna na kina Winnie Odinga pamoja na mtazamaji wangu akina James Orengo wamekataa kabisa kujoin broad based government. Nataka nikuoneshe jana, mtazamaji wangu, vile kulikuwa na mtofauti kati ya mtazamaji wangu Senator wa Nairobi Sifuna pamoja na Winnie Odinga pamoja na James Orengo, vile wanazungumza, alafu wenzao wanazungumza tofauti kabisa na vile wao wanazungumza. Kwanza kabisa sikiza hii timu ambayo nadhani kwamba ndio itakuja kuchukua uongozi, na hii ni timu ambayo iko kwa opposition, ni timu ambayo iko na kina James Orengo, timu ambayo iko na Edwin Sifuna pamoja na huyu mtoto wake Raila Odinga ambaye anaonekana wazi kwamba ndio atakuja kumrithi Raila Odinga ambaye anajulikana kama Winnie Odinga Strong.
When Raila Amolo Odinga was about to be killed, that gun, the police who was holding the gun during the demonstrations, hiyo bunduki, nani alikuwa komanda hiyo bunduki? Nani alikuwa komanda hiyo bunduki? Na kule tulienda kotini kama mawakili tukisema ya kwamba kura za Raila ziliibwa. Ni Sifuna aliiba hizo kura ama ni nani? Mimi nawasihi watu wa ODM. Winnie said something very good which Sifuna repeated. And at a deputy party leader, you repeated it. ODM is a party of the people. ODM is the party of the people. We the people. We the people. We the people.
ile dada yangu Winnie amesema hapa, lazima tukumbuke hizi rangi tukivaa, hizi rangi zina maana fulani. Watu wakiona ODM wanafikiria nini? Sisi ndio chama cha kupigania haki, sisi ndio chama cha kusimamia ukweli, sisi ndio chama cha wananchi, na hatuwezi kubanduka katika hizo nafasi tatu. Mtu asikudanganye bwana. Mimi kama Sifuna, niendelee nisiendelee? Ndio naanza, washaingia baridi, waambie watulie, si ndio? Leo tutaambiana maneno hapa. Nataka niseme mimi kama Sifuna ni mwanafunzi wa Mheshimiwa Raila Odinga. Ukivaa hii kofia ambayo imeandikwa ODM, ukumbuke yale maadili ambayo baba alikuwa anasimamia. Mheshimiwa Winnie Odinga, wengi wanasema mambo ambayo waliambiwa na baba wakiwa peke yao. Kila mtu anasema hiyo, na najua hatuwezi kusikizana ni nini baba alituambia tukiwa peke yetu, na situfuate ile alisema tukiwa wote basi.
So mtazamaji, hiyo ilikuwa ni timu ya mtazamaji wangu Sifuna pamoja na Orengo na Winnie Odinga. Sasa nataka nikuchezee usikie vile mtazamaji wangu huyu hao watu wengine ambao wanakula faida kwa serikali kina mtazamaji kina Gladys Wanga, kina Kalum, kina huyu anaitwa nani huyu Treasury CS John Mbadi pamoja na mtazamaji wangu former Mombasa Governor Ali Hassan Joho vile wamezungumza.
Gladys Wanga chairman, Simba Arati deputy party leader, Osotsi deputy party leader, and my governor Abdul Swamad deputy party leader. You are in leadership today. Ongezeni chama iende mbele, msitishwe tishwe na kila mtu ongee kwa chama hapa. Not everybody should be a spokesman. Tuko na viongozi ama hatuna viongozi? Tuko nao, tuko nao. Si waongee hawa.
Ukiangalia Glado ni mtu wa kutishwa, Dr. Oburu ni mtu wa kutishwa. Sasa wewe nani uongee kama hao hawajaongea? Yawezekana namna hiyo? Yawezekana.
Wangu, mwisho wa siku nilikwambia kwamba kutakuja kuwa na mgawanyiko, na mwisho wa siku utakuja kushuhudia ODM ikiwa imegawanyika mara mbili. Kutakuwa na timu ambayo iko kwa William Ruto na kutakuwa na timu ambayo iko kwa opposition, haswa kwa Kalonzo Musyoka, na hiyo ni before 2027 na sio mbali sana, hivi karibuni, kwa sababu ukisikia kina Joho wameanza kuwataka kina Sifuna hivyo, bila shaka najua kwamba Sifuna anaendelea kujipanga, kwa sababu anajua anytime wanaweza kuanza kumfanyia madharau pale ODM, na anaweza kujiondoa na kujiusulu pale na kuweza kuhama na kuresign. Lakini nadhani kwamba kuresign haitaleta picha nzuri, itaonesha kwamba ni kama ameshindwa na kufanya kazi na wanaweza wakatumia hiyo kuweza kumwataka. Lakini akiamua kuweza kukaa pale mpaka siku ambayo wataamua wao wenyewe wamwachishe kazi ama wamtoe, hiyo ndio itakuwa na impact kwa maisha yake ya kisiasa, kwa sababu itaonekana kwamba alitolewa na si kwamba alijitoa ODM. Na nikwambia kwamba hii timu ambayo iko na Sifuna ndio iko na nguvu upande wa Nyanza region. Hii timu nyingine ambayo iko na kina Joho, kina Gladys Wanga haina nguvu yoyote Nyanza region. Na unajua kwamba haina nguvu, mtazamaji wangu, ile story ambayo ilikuwa tunaambiwa kwamba 2027 William Ruto atamchukua Gladys Wanga kama running mate iliisha, kwa sababu sasa hivi Gladys Wanga ana influence mlima upande wa Nyanza region. William Ruto akisema atamchukua Gladys Wanga, hana uhakika kama Gladys Wanga ataweza kumletea kura za Nyanza region zote. Hana uhakika hata kidogo. Lakini Nyanza region sasa hivi ukiambia mtu kama William Ruto achukue mtu kama Babu Owino, akona uhakika kidogo kwamba Babu Owino at least anasikizwa Nyanza region kuliko Gladys Wanga na mbali sana. So saa hii ile timu ambayo iko na Babu, iko na Sifuna, iko na Orengo, hiyo ndio timu na iko na Winnie. Hiyo, if I'm not wrong, hiyo ndio timu ambayo naona kwamba iko na future ya kuweza ama watu wa Nyanza region wataweza kuelekea pale. Nasikia James Orengo anasema kwamba mtu asiwadanganye kwamba alikuwa anampenda Raila Odinga wakati karibu Raila Odinga hakufe kwa maandamano, kwa sababu kuna ule jamaa alikuwa anafyetua risasi kuelekea kwa gari ya Raila Odinga. Nadhani kwamba huyo jamaa sijui alienda wapi, lakini kuna wakati tulipata habari kwamba alikuwa mgonjwa sana na watu wakasema kwamba ni kwa sababu ya hiyo mambo ambayo alifanyia Raila Odinga. Sijui kama bado yupo, lakini mtazamaji wangu, huyo mtu alikuwa anatoa orders wapi? So James Orengo anasema kwamba msije mkadanganya kwamba mlikuwa mnampenda Raila Odinga kwa sababu ametuacha, na wakati alikuwa uhai mlijaribu mara kadhaa kuweza kumumaliza wakati wa maandamano. So hiyo samo ina make sense kwa watu wa Nyanza region, na hiyo naona kwamba hiyo tu kusema hivyo James Orengo amepata kura nyingi sana za Nyanza region kwa sababu watu wana resonate na hiyo maneno ya Orengo ambayo amezungumza. Wanaona na ni kama ni kweli, ni kama tunachezewa hapa, kwa sababu kama mtu karibu akufe akifanya maandamano, alafu hao watu bado wanakuja kutuambia kwamba tuwapigie kura, ama kuna mtu mwingine ambaye anakuja kutuconvince tupigie hao watu kura ambao walikuwa wanataka kumuua Raila Odinga na kutuambia kwamba Raila Odinga alikuwa rafiki yao. Na hivyo hivyo ndio James Orengo alisema hakuna mtu alikuwa rafiki ya Raila Odinga kama Kalonzo Musyoka. Hao wengine wote ambao wanajifanya kwamba walikuwa marafiki wa Raila Odinga ni kwamba wamekuwa marafiki wa Raila Odinga kwa sababu kuna fefa walikuwa wanataka Raila Odinga awafanyie 2027. So hawakuwa marafiki wa kweli wa Raila Amolo Odinga. Na ndio maana nataka hapo chini katika sehemu ya comment section, mtazamaji wangu, wewe uniambie unadhani kwamba Raila Odinga marafiki wake wa ukweli walikuwa kina nani? Ni Ruto na timu yake ama ni Kalonzo Musyoka na timu yake? Kwa sababu hapo ndio kuna changamoto, kwa sababu unasikia wengine wanasema Kalonzo hakuwa rafiki wa Raila Odinga, Ruto ndio amekuwa rafiki wa kweli, hata amemfanyia state funeral, hata amefanya hii na hii. Lakini hebu niambie mtazamaji wangu, kama mtazamaji usiegemee upande wowote, nani alikuwa rafiki wa kweli wa Raila Amolo Odinga? Niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu tarejea na mengi zaidi. Hii ndiyo Jtany Daily Politics, na usiende mbali, nitakuwa narejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.